Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ar-rasulu yajma'una Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ambaye leo hii tumekusanyika kwa wingi huu mkubwa. Malengo makubwa ni kumwenzi na kumkumbuka mtume wa mwisho huyu, mwanadamu huyu aliyekamilika, mwanadamu ambaye baraza fi alami alwujud basharan la kalbashar wa nuran hayyara alafkara dhuhuruhu wa bahar. Kiumbe huyu ambaye mpaka leo bado dunia haijamtambua, ndiye kiumbe pekee ambaye ursila rahmatan lilalamin, ametumwa ni rahma kwa viumbe wote. Ar-rasulu yajma'una tahta kalimati tauhid, mtume ambaye leo tumekusanyika kukumbuka mazazi yake, anatukusanya Waislamu wote chini ya mwamvuli wa kalima ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Wawe ni mashia, wawe ni masuni, wote wanajifaharisha ya kwamba wako chini ya mwamvuli wa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kwa hivyo bwana mtume huyu ambaye leo tumekusanyika kwa ajili yake ametukusanya chini ya mwamvuli wa bendera ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Tuwe ni mashafii, tuwe ni mahambali, tuwe ni mahanafi, tuwe ni mamaliki, tuwe ni maibadhi, tuwe ni zaidia, lakini sote hakuna shaka ya kwamba neno la ilaha illa Allah ndiyo nembo ya madhehebu hizo zote nilizozitaja. Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallama katika maneno maarufu anasema, la ilaha illa Allah hisni wa man dakhala hisni amina min adhabi. La ilaha illa Allah ni ngome yangu, na yoyote mwenye kuingia chini ya bendera ya la ilaha illa Allah amesalimika na adhabu yangu. Hadithi hii ambayo ni mutawatir, hadithi hii ambayo imepokewa na magurupu ya watu wengi ambayo haina shaka, inasema yoyote mwenye kuingia chini ya mwamvuli wa la ilaha illa Allah amina min adhabi, amesalimika na adhabu yangu. Si busara kwa baadhi ya watu wanaodai ya kwamba ni Waislamu kugawa pepo katika dunia hii tuliyokuwa nayo. Fulani ni wa peponi, fulani ni wa motoni, fulani haingii peponi, fulani ni Muislamu, fulani si Muislamu. La ilaha illa Allahu hisni wa man dakhala hisni amina min adhabi. Lakini si hivyo tu, mtume anayetukusanya anasemaje? Anasema man qala la ilaha illa Allahu dakhala aljanna, mwenye kusema la ilaha illa Allah anaingia peponi. Maibadhi wanasema la ilaha illa Allah. Ahlu sunnati wal jamaa pamoja na tarika zao zote, iwe ni tariqatul qadiriya, iwe ni tariqatu naqshbandiya, iwe ni tariqatu Baalawi, Iwe ni tariqatu Raziqiya, Uwaisia, Tijania, yawe ni madhehebu mengine yote, fahari yao ni kwamba wana kitu kinachoitwa la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Kama huo ndio mwamvuli wetu, na kama mtume anawakusanya Waislamu wote kwenye mwamvuli huo, kwa nini Waislamu tugombane? Kwa nini Waislamu tuvutane? Kwa nini Waislamu tukufurishane? Bali nataka niwaelezeni ya kwamba nyinyi ambao mtume amewakusanya chini ya mwamvuli wa la ilaha illa Allah, historia ya Tanzania bara na visiwani haijui nyinyi kubaguana. Tanzania bara na visiwani hatujawahi kusikia kihistoria wale ni mashia, wale ni masuni, wale ni maibadhi. Hatuna historia hiyo. Historia yetu ya Tanzania ni Watanzania wote ni Waislamu, ndiyo historia yetu. Mashia, maibadhi na Ahlusunnati wal Jamaa wameishi mwambao wa Afrika ya Mashariki na Tanzania hii kwa mapenzi pasi na kubaguana, na wamejengeana misikiti. Sitaki niitaje, muda hauniruhusu na dakika 10. Lakini mpaka leo hii iko misikiti iliyojengwa ni maibadhi wanaswali mashia. Iko misikiti iliyojengwa ni mashia inaswaliwa ni ahlu sunna, inaswaliwa ni maibadhi. Historia ya kukufurishana, ya kugombana, ya kunyosheana vidole imetoka wapi?
Aswaliwe Mtume Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa alihi. Lakini nimalizie kwa kusema Rasulullah yajma'una. Leo hapa tumekaa masuni na mashia, zimepigwa dufu za kumsifu Mtume Muhammad, zimeimbwa kasida za Habibi Habshi, walioziitikia kasida hizo ni masuni na mashia. Zimeimbwa kasida za Habibi Umar bin Sumait, walioitikia ni mashia ni masuni. Wa Tanzania, mashia na masuni, msikubali kugawanywa na watu, msikubali kufanywa vikundi vikundi. I'tasimu bidinikum, i'tasimu binabiyikum, huwa jamaakum al-yawm. Mtume amewakusanya leo hapa. Lakini mwisho niseme Sayyiduna Muhammad yajma'una fi hubbi watanina. Sayyiduna Muhammad ametukusanya na ametuleta pamoja hapa sote tukiwa chini ya mwamvuli wa Watanzania, na yeye ametufunza ya kwamba hubbul watan min al-iman, kuipenda nchi yako ni katika imani. Mafunzo haya leo yamewakusanya mashia na masuni, wote hawa wanaipenda Tanzania yao. Lakini si hivyo tu, waliokusanya ni Mtume Muhammad. Leo katika hadhara hii wanaisoma dua ya Mtume, katika dua yake ndefu akimuomba Mungu, mwisho akisemaje? Akisema, Mungu ninakuomba wala amna minal watan. Wallah,
Sallallahu ala Sayyidina Muhammad itikieni. Asante Maulana.
kimetukusanya sote hapa, mashia na masuni, unwani ya Watanzania. Tunaipenda nchi yetu, na haya ndiyo mafunzo ya Mtume Muhammad. Lakini si hivyo tu, Sayyiduna Muhammad ametukusanya kama Watanzania Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Tuko hapa katika hadhara hii ya Mtume Muhammad, na ndiyo maana ni rahmatan lilalamin, Laisa rahmatan lishia wa laisa rahmatan lisunna wa laisa rahmatan lilmuslimin, bal huwa rahma lilalamina qatibatan, ni rahma kwa walimwengu wote. Na ndiyo maana askofu hapa ametoa salamu za Mtume Muhammad. Ndugu zangu, hatujui Watanzania kukufurishana, hatujui kugombana, hatujui kutukanana. Sisi tunajua kukaa vizuri, Waislamu, Wakristo, mashehe, wachungaji na maaskofu, kama tulivyokaa katika hadhara hii. Sayyiduna Muhammad Rasulullah yajma'una, wal afwa minkum, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.